Nawaomba Wakongomani wote duniani kote, Wakongomani walioko France, Wakongomani walioko nani Marekani, Wakongomani walioko Canada, Wakongomani walioko Uingereza, Wakongomani walioko duniani kote, ambasade za Democratic Republic of Congo zote na Wakongomani wote pamoja na watu wote, unganeni pamoja tangia leo, mkaombe msamaha taifa la Italy, mkaombe msamaha mke wa Luca Attanasio na watoto wake. Naomba mkafanye kilio, mkaonesha kuwa mumeumia kwa ajili yake, na ninaomba mumuoneshe sapoti. Alikuwa yuko Kongo anawasaidia. WFP ilikuwa inawapatia chakula mkikimbia kwenye neighborhood country, ikiwa inawapatia chakula, lakini hizo umbwa, hizo kobe zenye hamuna huruma zilisubutu kumuua na kuua dereva wake pamoja na mlinzi wake wakiwa kwenye gari ya WFP yetu. Hii ni huzuni, hii ni huzuni. Warefugee wa Kongole walioko makambini duniani kote, na waomba mkusanyike nyinyi wote ili mkafanye kilio, mkatoe pole kwa familia ya Ambassador Luca Attanasio pamoja na familia yake. Ndiyo, nimeumia roho sana, nimeumia roho sana, nimeumia roho sana. Ebu hizo umbwa zilizomuua zimefaidika nini? Mumemuua sasa, chenye mlifaidika ni nini? Faida mlioitoa emo kwa kumuua ni ipi? Niambieni, faida ni ipi? Mumejisahau nyie umbwa ya kwamba mkimaliza kuua watu huko Democratic Republic of the Congo, mnapita mnakimbilia nchi za neighborhood country kama Uganda pamoja na Burundi. Baadaye mnaenda mnajificha kwenye kambi za hizo nchi. Mnasahau kwamba WFP yetu inawapatia chakula. Baadaye mnaanza jibadilisha badilisha ili mpate resettlement ya kwenda Ulaya. Na wakati mliua watu, mnadhani hivyo vyote hatuvijui? Ninaomba tangia leo wafanyakazi wote wa UNHCR walioko Tanzania, walioko Uganda, walioko Rwanda, walioko Burundi, walioko duniani kote, muanze kufanya search ya kunadia kusearch hao maumbwa, ndiyo ya kwanza kusearch hizo umbwa, ndiyo. Naomba wakimbizi walioko duniani kote, mkifahamu mtu yeyote ambaye ni hiyo imbwa, ambaye ni hizo imbwa zinazokosesha amani Kongo, tafadhali toweni taarifa katika serikali ya hiyo nchi mnayoishi yemo. Mnanisikiliza? Tafadhali toweni taarifa katika United Nations yetu ili hizo umbwa wakazihashe. Do you understand me?
Canada, sasa hivi iko Canada, naifahamu tena vizuri. Kwa hiyo ninachoomba United Nation, UNHCR, fanyeni misako, ndiyo, fanyeni misako vizuri, mkaashe hizo imbwa, ndiyo. Warefugee ambao mnajua hizo imbwa, tafadhali anzeni kuziripoti, ndiyo. Tumechoka na huu uuaji. Mumefanya watoto wa na sio watatu kuwa wanani mayatima. Watoto walikuwa wanadhani kwamba baba yao watamuona tawarea mpaka watafurahi naye. Sasa mumewaachia huzuni na kumwachia mke wake huzuni. Faida gani mlioipata kwa uuaji jamani? Faida gani? Faida gani? Faida gani? Mtaua tangia lini? Hizo pesa za shetani mnazozilipa kwa kwenda kuua watu. Je, mkifa mtazikwa nazo? Kesi kese. Na wauliza, mkifa mtazikwa nazo? Siku ya kufa kwenu mtazikwa nazo? Nijibuni. Sasa faida gani mnayoipata kwa kumwaga damu? Hamujachoka? Hamujachoka kumwaga damu? Purukwa, hamujachoka kumwaga damu? Sisi wazazi wa kina mama hatukuzalia kunani kuua. Ndiyo, hatukuzalia kuua. Imefika sasa wakati sisi wa kina mama tusimame, nyinyi umbwa, nyinyi kobe, tukawahashe. Ndiyo, imefika wakati. Imefika wakati. Mtaelekea wapi tena? Mumepatishia aibu kontinenti ya Afrika. Mnaenda mnaua watu, baadaye mnatupatishia aibu sisi wengine wa Afrika ambao tuna roho za Mungu, ambao tuko wauaji, ambao tuko watu wa Mungu. Mnaenda mnatupatishia aibu, mnatuuia watu wetu, mnaenda mnatuuia mambo mazuri. Baadaye sasa watu weupe baadaye wanakataa kutoa nani msaada kwa Afrika. Kwa sababu gani? Ya roho hizo zenu mbaya za ukobe, za unga. Mnaenda mnapatisha sura mbaya kontinent ya Afrika. Mnatuharibia. Tangia lini mtaendelea kunani kuua? Tangia lini? Mara utasikia serikali za wakunywa damu zinatuma wanani wauaji kwenda neighborhood country kuua kwa watu ambao hawasemi limoya na nani na serikali yayo, zinaenda zinaua watu. Sasa baadaye nani baadaye zinatoroka zinakuja. Mliomba visa ya kuingia mzile nchi, mkiwa mmekuja kuvisite. Sasa mmefika katika nchi mkaipatisha sura mbaya, baadaye mkaua eko watu. Baadaye sasa serikali za wakunywa damu zinaenda zinaropoka ropoka kama nani midomo ya imbwa, zinaenda hapana, sio sisi tumeua watu wenu, sio sisi tumeua watu South Africa, sio sisi tumeua watu Uganda, sio sisi tumeua watu Kenya, sio sisi tumeua watu Amerika, sio sisi tumeua watu neighborhood hapa. Uafrika wenu tumeshaujua. Uafrika wenu tumeshaujua. Nasema wazazi wa kina mama, tumechoka na uuaji wenu nyie umbwa. Hatukuzalia kuua, hatukuzalia kuua. Ndiyo, kama mnajua kwamba mtaendelea kuua, ni bora mungekata Hizo umbwa zenu mkabakia wanaume nyi wenyewe hivyo hivyo. Ndiyo siko nasema wanaume wa Mungu, msinisikilize mubaya wanaume wa Mungu. Niko nasema hizo umbwa hizo, hao wakunywa damu hao wao.